Zungumza hivi.
Leo niko na
Sikiliza uncle.
baba yangu, ngoja kwanza, na baba yangu wa Makinikia, Mzee Mohamed Said. Mambo yote ninayofanya nimeiga kwake huyu bwana.
Sikiliza bwana, huyu ndo bingwa wa picha, huyu ndo bingwa wa picha bwana. Muhidini Isa Michuzi, mtoto wa Mchikichi, huyu ndo bingwa wa mambo haya bwana. Sisi wote mwalimu wetu ndio huyu hapa bwana, tunababaisha. Sasa leo nimekuita hizi picha za marehemu mzee Mohamed Shebe.
Ndio.
Kwanza mwanaye unamfahamu Shebe Awadhi, alinipa hizi lakini zilikuwa copies.
Shebe awali. Ndio.
Juzi kanipiga simu akasema, Mohamed, mimi kila nikikaa nafsi yangu inanikera. Tena katoka Sumbawanga bwana, inanikera. Hizi picha si za kukaa nazo mimi, hizi picha ukae nazo wewe zenyewe original nakuletea bwana. Na ngoja nikupe historia yangu mimi na mzee Shebe. Mimi nilikuwa na mamangu mkubwa Bi Mwanaisha binti Muhammad, anakaa mtaa wa Livingstone na Kipata, mkabala na nyumba yake mzee Shebe. Mohamed Shebe alikuwa na studio yake. Sasa akanipiga picha mimi labda na miaka miwili, nitakuonyesha hiyo picha. Nimekaa na hiyo picha miaka na miaka, mama kaitundika kwenye ukuta wake. Siku hiyo nimekuwa kumtembelea nyumbani kwake Kinondoni pale, alikuwa mtu mzima sana hapo siku hiyo. Akaniambia, Mohamed, hebu fanya hapo, shusha, zilikuwa shuka picha kama tatu, hebu shusha hizo picha. Nikazishusha, akaniambia chukua picha zako hizi. Sasa iko picha moja mimi nilikuwa naipenda sana, nitakuonyesha. Nikamwambia mama, hii picha mimi kanipiga nani? Akisema Mohamed, pale Livingstone ulikuwa na rafiki yako jina lake Mohamed Shebe, alikuwa na studio. Asubuhi kabla hajafungua studio yake, anakuja pale nyumbani anakuulizia, huyu somo yangu Mohamed yuko wapi? Nasalimiana naondoka. Siku hiyo akakubeba, akakupeleka studio, ndio akakupiga picha hii. Shebe. Sasa mimi kazini bandarini naye Awadhi, nikamfana, nikamwambia Awadhi, wewe Awadhi nani? Akamwambia mimi Awadhi Mohamed Shebe. Nikamwambia babako alikuwa na studio? Akasema eh. Nikamwambia basi mimi babako alikuwa rafiki yangu alikuwa mdogo. Nikamuonesha na ile picha. Hapo hapo tulikuwa tunajuana, lakini yakaja mapenzi mapya. Sasa alipoona mimi napenda historia, ndio siku hiyo bwana akanipa, akanitengenezea copies akanipa. Sasa juzi ndo kaja hapa bwana kutoka Sumbawanga, akamwambia Mohamed, mimi nafsi yangu inanisuta, kwa nini mimi nikaa na hizi original? Mimi nimekuletea hizi, nikazipokea. Lakini nikasema mimi na ujuzi gani wa picha hizi? Hizi picha hizi nitampa uncle.
Nashukuru sana.
Hizi picha zitakwenda kwa uncle, yeye anajua vipi ataweza kuziweka kwa miaka na miaka. Na tusishie hapo. Mohamed Shebe ndio aliyehifadhi historia hii kwenye picha. Yeye alikuwa